Hata nikikuja kwa hiyo nyumba katakuja kunichoma na maji moto,
Ala.
kanipige.
I hope umerekodi information.
Mimi nimeandikiwa na mtu na akaniambia nisijaribu kwenda huko, nijichunge. She's planning something. Unaona?
I hope umerecord kama ni spoken conversation ama ni written conversation.
Ni written niko nayo.
Perfect. Make sure isideletiwe.
Yeah, hivyo ndio nasikia kumepangwa chini ya maji. Haki na venye mimi napenda vita. Kuni mimi napenda vita.
Mi nataka hiyo vita, nataka kuchomeke, hakuna kupoesha moto saa hii. Ala, kwani ni kesho? Twende nalo. Ah, mi sijapenda venye huyu mwanaume mpaka amesema ati kazi yako na venye mpaka ati anachoose huyo mwanamke over wewe. Ai.
Kazi yangu hata haijui. Anaijua wapi?
Alafu umesikia venye pia amekuanika, wewe umekuwa ukisema ati hamjaguzishana tususu na amekuja hapa kwa live yako kwa confirm mliguzanisha mpaka ati ukatosheleka koma.
Anasema tu ndio aonyeshe watu. Si alete evidence. Mwambie alete evidence alinidinya. Iwish.
Endelea tu kumtetea walai.
Mimi simtetei.
Na nakudhihirisha. Naona huyo mwanamke
Fuck himself. Hakuna mtu natetea na wewe. Kwani wewe uelewi? Like hakuna mtu natetea, wote ni maumbo gasia takataka. Nafanya tu kusema tu venye iko like hata kuma yenyewe hajawahi ona. Angekuwa naye hata maybe hata angekuwa ameshaanika by the way. Na wacha niwaambie, let me tell you something. Hata huyu Kadama anaitwa nani? Huyu Sugar Mami. Amekuwa akizunguka kwa hizo simu akitafuta kuma ndio akuje kuanika na Chebu. Kuma ndio hajapata. Anatuma na Chebu achukue hiyo simu angalie kama kuna kuma.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Haya, wacha nikome.
Komeshwa na kwako mwenzangu, sasa ni bado mapema. Bigi akifungua live utaona amesha kwa peshi, ndo hapo wa kwanza amepanda hapo juu. Hawa ni Waarabu wa Pemba. Guys, guys, mumesikia nini? Daisy jana na nini best yake Menes wamecharazana. We, hiyo imenipita. Nilitumiwa text message by the time nimefika kwa nani, kwa Menes. Monster ndo yuko hapo juu. Nasikia oh, msiingize Jerry. Jamani, nauliza kunaendaje? Nauliza mbona nimefika nini? Namsikia Monster yuamwambia amerudi.
Bado.
Sasa nikauliza jamani, kunaenda? Nikamuuliza ule best wamenitumania kumeendaje, mbona nimefika late? Ghafla binvu nani nachungulia hivi, Daisy ametoka live. Nikarudi nduki kakakakakaka, nikakaa kitambo, nikampata ati amefungua live huku kunani Arwa Roch. Jamani, mbona nani, sioni kama alafu kule kwa Menes namsikia nani Arwa yuasema awache kuingiza, aache kutaja huyo dem, huyo dem anaga maneno. Kwa nini anamwingiza huyo dem anataja watoto? Akome wewe Daisy, koma. Ah, jamani, nani akome? Nikarudi nikamuuliza huyu demu ambaye amenitumania message, Arwa mbona yuko katika hizi vita? Akaniambia Arwa yatetea nani, yamtetea Jerry. Arwa yamtetea Jerry vipi na nini kitumbua kilingia mchanga? Ha, mwenzangu, kama Arwa huo yuko na matumaini kidogo kidogo. Ha! Vipi na ile siku ya birthday ni kama alipigwisha za chini yeye na Magda, chwi, shukeni huko chini. And then Simba ikatumiwa nani anaitwaje DJ Kamse, wa Monster, wa Ati, wa Ayeko, wa wale wengine walikuwa kina nani? Ha, huyu alionitumia message akaniambia, ah, Sakina, mimi sijui jamani, mimi naona kambe Arwa huwa yualazimisha ni kambe yuataka nini, ana matumaini ya huyu ya Jerry. Haya basi, hebu niache Sakina kazunguke zunguke kama jasho la kisusu ame capture. Ba.
Jasho la kisusu, zoom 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 kwa kile kile, hamna. Rrrr, kwa shooting star ga nkamtumia dadangu mwingine, nikamwambia kunani jameni, da vipi, mbona kule na akaniambia mambo vakaragisi, jameni. Mara Magda akashtuka akasema hai wala Magda amefungua he, haya Daisy huyo pa nikasikia he, kunaendaje? Kabla Daisy, Magda akamwambia nani, akamwambia jamaa mwingine, hey, nakwambia mambo badi, umesikia Daisy amemkanyaga nani? Amemkanyaga Menes. Mwenzangu amemkanyaga. Amemkanyagia nini? Nakwambia ameenda amemkanyaga mpaka watoto. Kulikuwa na watoto, kwani si matusi ya watoto hatutaki? Ha, wewe tulia. Amefanya nini Daisy? Amemwambia Menes aya ndo alimfanya nani Misti asiende birthday yake. Alafu huku Arwa naye anafanya nini? Magda akasema Arwa aache kimbelembele. Arwa stay your lane. Mambo ya kuhusu unapenda kuingililia. Arwa you need to shut the fuck. Watu wakipigana una lazima unyamaze. And then Magda akaambia na ule jamaa. And then kukawaje? Mara ghafla binvu Daisy akatuma request pa. Daisy umefika. Sakina alikuwa anakutafuta. Nikaandika hapo na sudo. Daisy mambo, mbona umekasirika? Nikaambiwa wewe tulia. Haya kuhusu na sudo yangu. Nikasema kimbelembele ndo kilinifanya mpaka titoke akanijua sudo yangu. Sakina mute, nika mute, nikatoka. Nikasema sijui niingie na main account nitume ka 100 kwanza. Sakina kaa kwa kutulia. Daisy Magda, kulikuwaje Daisy? Nasikia umekanyaga mtu. Tena huyo monster anikome. Monster anikome. Na huyo Arwa waende wakatombane yeye na nani? Na huyo monster mwenyewe kazi ni kuosha vyombo. Akilipwa mshahara wake wote anatuma masimba and then anashikwa na stress. Asiniletee mimi. Na wewe Arwa, kama unataka tuanikane tukanyagane hapa, mimi sijui cha aibu, nitakukanyaga wewe Arwa. Huyo ni Daisy. Tuko wapi? Tuko kwa Magda. Hey, Sakina rudi kwa ati. Ti. Hey, kuna mtu akamwandikia nani? Akamwandikia Arwa, unakanyagwa na Daisy. Anikanyage. Kwani mimi nataka kujua, mimi sitaki kujua. Anikanyage, kwa nini anatukana watoto wa Jerry? Watoto wamemfanyia nini? Si anikanyage, kwani kukanyagwa ni nini? Si tumezoea kukanyagwa, kwani kukanyagwa ndo atakuwa wa kwanza? Si anikanyage huyo mtu blood fucking. Kwani mimi najali? Anikanyage, kwani atanikosesha kupumua? Mimi sijui niko na kitu, sijui nini na nini, hata saizi hata sitaki kujua. Hebu ati endelea. Roch akamwambia ati, what the fuck did you open this live? What is the meaning of you Ati Badidongo opening this live? Ati, I don't know, for my viewers, but what is the point of opening this live when nobody is gifting you? There is no gifts. Some people, even you support them, they put their money in their pockets. People are so mean and tight with their money. Ati, can you explain to me the meaning of you opening this live? Ati akamwambia, maybe for my wanaitwaje, subscribers. I don't understand. If the live does not bring you anything, you might as well close this fucking live. There's no point of you opening this live at. You hear me? Ati akamwambia, but you know, sometimes you just get bored, you can open the live, unajua, and then watu wanakuja tu wanachill. You know me, I might as well drop because hakuna mboka, nobody is gifting, hakuna sijui. Nikaona hapa kuna mtu na mtu wake, ni kama hakuna mboka, sijui coins. Aro amefikishwa nini? Rochi mwenyewe yuko sijui 400, ametumiwa I love you na I love you. Aro hajamtumia kakitu, iko retired. And then hapo juu kuko Roch ati kupendwa raha. Nikaona kuna mazagazaga hapa. Sakina, hebu jipe shule. Rrrr, kwa Pela. Pela yuko hapa anatumiwa 10 lions na Anthony kwa sababu amepata 15 point nini? 15.10 million coins with no boosters. Nikaona isiwe shida, nikasema hapa jameni milioni 15. Rrrr, Farid, nikampata nani Chibonge. Chibonge yule customer wa Mwikali yuko hapo na Farid. Wanamzumu nani? Wanamzumu Magitacha. Kunani huku? Ha, nikamuuliza Farid, Chibonge leo amekutembelea? Faridi akanyambia, Sakina sister Dulu amenitembelea. Ah, kumbe hajalala. Akanijibu, Sakina leo nimekuja huku kwa bro kuchili. Nikamuuliza hujalala kumbe? Akaniambia sijalala, nasikiza udaku hapa. Ah, ghafla binvu nani Faridi aka switch to nani huko kwa kina Ati. Ghafla binvu Ati akaangusha live haina mboka pa. Haya. Haya, Faridi akarudi wapi? Akarudi huko kwa nani, kwa Magitacha, wanamzumu Magitacha. Magitacha anakula kuku usiku, ananyafua huku saidi nyingine anafanya nini? Anamzoom Diana Rose na Magitacha hawajai achana. Nakwambia Magitacha zile, mwajua recap ya Magitacha vile huwa ni tamu. Huwa anaenda kwa bloggers and then anazumua watu ambao amekosa nao wanajibizana. Ah, nikarudi huku kwa nani, nikarudi huku kwa Shali nione kama Daisy atapanda huko aendeleze. Nikarudi kwa Menese. Menese sasa ndo ameweka mziki, yuko na ule nani kijakazi wake anaitwa Jamila. Mwamjua ule kijakazi wake wa kupika mahamri na mandazi, yule amekon Facebook nzima ambaye ilikuja TikTok. Si mwamjua Jamila? Yule huwa yajipendekeza pendekeza kwa alikoni Bahati, akanikoni Susan wa Maria. Yani si kukoni, yani kanajua kutafuta mboka, yani anaenda huku anadanganya huyu anakupiga mboka ya hivi. Yani yule and then baadaye anakuja na kutukana. Si mwamjua yule Jamila? Kale kembamba yeye na wenzake walipelekana kwa Boskani siku moja wakanikana. Huyo huyo. Mnakajua pale kwa Menes, it's just a matter of time. Kata kuja mkanyaga Menes, Menes ajuangi. Nikaona pale ndo kanacheza mziki. Ah, nikasema hapa Daisy ni kama hayuko. Rudi kwa Magda sexy na mpaka kwa Magda. Kafika kwa Magda nikaona yani ni kama Daisy amemute, nasikia Meet the One amepanda. Magda anasema thank you Meet the One, imepata t-shirt. Nani Magda anamwambia hata Don amepata sijui chocolate sijui nimepata sijui ma, nikasema hapa kara hakuna chai. Sakina sasa waendapi? Ah, kazurura zurura nikazurura zurura nikarudi huko kwa Pesh. Hey! Pesh amevaa nini? Amevaa nini bwela bwela lengine hapo la jeans analivuruta juu na mtishati mwingine alafu na miwani yake hapo anakata mauno, anakata mauno kweli kweli. Nikasema zunguka huko kwa kiparangoto nani ankoli, angalia kuna nini. Ankoli yuko huko hata hana shida na mtu. Ako yeye na Swale na Kemi na watu wake. Yani nikaona huko kwa ankoli leo kumetulia. Rudi toka rudi huko kwa Pesh. Haja kwa rejane kwa behadiwa ga anabeta ameadiwa di. And then sasa wakawa wana dance. Pesh ya dance hivi ya dance hivi. Wana dance wana dance. TikTok anaitwaje huyu Legit akajoin pakacha. Legit alipojoin sasa wakawa wanataka kucheza match. Nikaona nani Pesh ameingia tinted. Tinted ni nini? Dark. Hao ambao wako juu ndo wanamuona Pesh. Legit amuoni Pesh. Wanataka kucheza match huku wakinini. Nyakwaro wakaanza Legit na Wakenya tuaibishe kabisa, tuaibishe kabisa. Hii saidiana, mtuaibishe kabisa. Mulisema mtatuaibisha. Nikauliza kunani huku? But Legit ako zile za who is the other person? We cannot see her. Watu nani Nyakwaro, Legit, you know you speak proper English, you know this kizungu kizungu yangu kubwa Legit. Ha. Nikazunguka huku kwa Legit nikasema kunani jameni? Nikamwona yule gifter wa nani, yule gifter wa Mwiti. Sijui huyo ndo aliconnect Mwiti na Legit. Nakwambia amekasirika. Yaani badala achukulie mandugu zake wa Kenya, yule gifter ule CJ wale wale. Si mnawajua wale ndo wa Kenya huwa wako kule kwa Legit. Nikasikia wanamwambia Legit kule kwa comment section, drop, disconnect. He, nikamwandikia na Sudo nikasema siuache hata Wakenya wenzako wa nini wafaidike. Nikamwona CJ amemwandikia Legit disconnect. He, nikakimbia huku kwa nani na Sudo yangu, nikakimbia huku kwa nani Hanabeta, nikamwambia yule CJ ndo amemwambia disconnect. Nikampigia Pesh simu, rrr, nikampigia Pesh, refresh your simu, Legit amejoin, wanataka umcheze match. Pesh naye akani disconnect ile nini, ile simu yangu akai disconnect. Nikamwandikia message nikamwambia Pesh nini, Legit amejoin, refresh your simu. Ah, mimi niko na Pesh naye hata hana habari, yuko busy, sijui ashapiga glasi zake za wine. Ah, mwenzangu Ngoja nivute blanketi. Nikafanya hivi, nikazima taa, nikarudi huko chini kidogo, nikajifunika blanketi, nikaeka simu yangu.
Wewe. Ati nini?
Nikarudi huko, nikaweka simu yangu, nikarudi kwa nini, nikakuacha ukida.
Tap, rose, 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 rose. Two roses, two roses. Ai. Hiyo nataka ukiwa na time, like ukiwa umejiamulia upige nduru ya tap roses. Hiyo unajua ni kazi ngumu sana.
Nikalala. Nikalala ndo nikaamka saizi.
Ukapata chai iko moto.
Nikapata uko na kuniz na uko na kuniz na
Kwani nimeanguka bahati mbaya? Ebu rudini. Na venye leo niko free guys. Aki leo niko free, kesho niko free. Rudini. Tapuru, tapuru, tapuru.
Pesho tukome.
E, hata sijui kwa nini nimeanguka.
Watoto wameenda skuli?
Ah, wanavaa. Watachukua tu basi.
Okay.
Tena kuna baridi.
Haki si nimeropokwa nyinyi. Yaani nimewapatia chai na saa hiyo hiyo, saa hiyo. Hadi chai imepoa. Ah, J Maina. Hiyo recap ilikuwa aje?
Ilikuwa poa sana, recap ilikuwa poa sana.
Kumbe umenisikiza Pesh, mimi nafikiri utakuwa umeenda skuli.
Ah, nilikuwa nasikiza nikifanya nini?
Ah, uskani kwako sasa, wacha ni mute na mimi niende nikaushe.
Nilikuwa nasikiza. Hebu kiasi ah,
Nikapige mswaki.
nini tu nini? Hurry up, hurry up, the bus is coming. Tutapuru guys. Hii basi ikipita unajua mimi ndio na driving. So hii basi sijaribu kuwapita. Hebu tutapuru.
Hivi niwaulize. Aka ka chai nimewapatia tu saizi ka recap nimefanya mkacheka. Kuna mtu nimetukana surely?
Hapana.
Mbona huyu nime scroll hapa comment ati mtu ananiambia Sakina utakoma Roch this time. Kuna mali nimetukana Roch? Mnaonaga Roch akinitukana mimi siku hizi? Mimi situkani mtu kama hajanitukana guys.
Ah, hakuna. Hakuna mahali umetukana Roch by the way.
Mimi msiniingize kwa chai zenye hazinihusu. Hata nikiwa kwa live yangu nikifanya recap ya Roch na art na anaitwaje huyu Magda. I don't take sides. Nachezesha record, naongea, nachezesha record, nikiongeza chumvi huku naongeza chumvi huku. Mi siku hizi sijiungi na vitu hazinihusu mazee.
Eh.
Msiniingize kwa vita zinu. Mimi sitaki vita na watu. Sitaki. Mimi nikifanya marecap zangu watu wacheke na we move on. Kesho ni simunisikia Rocha akisema hana shida na mimi. Na sofa hana shida na mimi na mimi sina shida na yeye. Mnaonaga Magda akini address. No, mtu akini address ukiniingiza kwa vita hapo, but so far 2026 sijagombana na mtu. Pesha ameenda kushughulisha watoto, nimewapatia recap ya jana usiku, badala mfurahi mnataka mnikome. Lakini unajua Pesh, nimeamka niko na usingizi bado iko, nikaanguka kwa kiki. Sasa naona umewekwa big screen tu venye screen yako iko hapa. Nikatuma request, naona kuni iko hapo juu, wewe na huyu mwasi, nikifikiri ni live yako. Kiki ameni accept, nikasikia Kiki anaongea, nikasema ah, kumbe ni Kiki. Nika disconnect. Kiki nakuja nikutumania ati mimi mtu wangu. Nikakuja hapa, nilikuwa nataka kuja kupanda hapa nikuelezea about jana usiku.
Ehe.
Unajua jana ukiwa kwa ile screen Haki Pesh, wajua na Benta we na Adam Benta mulichekesha watu nyinyi. Wajua ulikuwa ukidance, ukiinua mikono juu, Anabenta anakufuata. Ukiinama, Anabenta anainama. Ukishika mapaja, Anabenta anashika mapaja. Ukiinua mguu mmoja kwa meza hivi, Anabenta. Haki ya Mungu watu walikuwa wameisha. Mimi nilicheka wewe. Eh? Ukisema uwe, Anabenta naye anasema uwe. Alafu sasa watu wa Anabenta hawakuoni na watu wa Legit hawakuoni na watu wa Nyakwar. Watu mtu ukikuja saidi yako ndo anakuona, na wale wako box hao watatu walikuwa wanakuona, but Legit yeye ndo alikuwa akuoni. Anabenta na Nyakwar walikuwa wanakuona. Legit alipojoin alikuwa akuoni, na anybody else yuko kwa guest ana watch chini kwa side ya Nyakwar na nani alikuwa kuoni. Ndio maana nikakupigia simu, nilikuwa nakuambia urefresh nini simu yako.
Tapuru guys, kumefikaje?
Ah, mimi na mute, achukua usukani, naenda bafuni.
Unaenda kuoga mapema hivyo? Kwani unatoka?
Ah, si masiendi kuoga, naenda kubrush nitengeze chai.
Ah. We, si leo hata nimekaa live sana. Lakini leo tumepeana chai. Leo analyzers wako na kazi. Yaani mpaka leo nitalala na viatu. So, mi nimesema Seattle nao siendi tena. Sumu nayo nitaekewa, kuuliwa nayo nitauliwa. Na nitauliwa na nani? Nitamalizwa na nani? Na huyo mwanamke. So mi siendi. I'm done and I'm done guys. Semeni tu ukweli, aki siendi because kenye nimeona saa hizi, no, it's not going to end very well. Na kuna mtu amekuja kwa inbox akaniambia, na sio Irene wa Malori, akaniambia this thing is gonna ita end vibaya sana. Huyu dem kuna kenye anataka, isaida atakuwekea sumu ama atakuibia passport ama atakuwekea madrugs. Ushiko wapi? Ushiko huko ukienda airport. So I am done, done and dusted. Like imeisha guys, like finito. Siwezi nikasubutu, siwezi tena, I can't.
Mama,
So yeah.
Mais.
Guys, hata hapa hakuna mtu anapigania mtu. Like hakuna mtu anapigania mtu. Wacha niwaambie, mimi si mjinga. Na saa hizi tuko 2026. Kitu yenye mimi sipendi ni kukosewa heshima. Kukosewa heshima nayo sipendi. Mimi ukinikosea heshima mimi nitakuokota vibaya sana. Nitakuokota mpaka na vifaranga vya kwenu. So hebu acha kwanza ni apili hii kitu hapo. Yeah, so mimi nilisemanga disrespect ati juu sijui unapeananga pesa, ati juu unapatia mtu pesa ati ni disrespect. Mimi hiyo nayo sitaki. Collins umbwa hii. Mimi hata ati I will choose Kemi over you. Hata uende umchusa akutombe, uende upeane ye, upatie ye kuma, upatie ye mboro. Eh? Ati mimi ati Kemia ni disrespect, ati ninyamaze, ati jua nakupatia pesa. Tomba nena watomba yote na vidole. Guy, mi amnijui, mi guys, I don't take disrespect completely, siwezi. Hata si red flag, ni white. Inaitwa red na ile yellow na red na white. Lakini nimewacharaza. Hebu sasa nimweke kwa profile pic. Nataka nikitoka hapa lazima for like 8 hours, nalala 8 hours. Eh? Nikitoka hapa nalala for 8 hours. Aki, mbona mna block na mna mute? Ati ilikuliwa vizuri, you wish. Hata kuma hajaiona. Kuma gani?
Umesikia kama kuna kinembe yangu anaweza anika mahali? Hiyo ndio watu wamekuwa wakingojea. Hiyo hakuna. Wapi? Ngojeni nyinyi mtakuja kuona after the end of this. After the end of this mtakuja kuona. Mtakuja kusema we, kumbe wewe ni uko hivyo. Wacha tuone. Ati mimi unanitishia na kuni. Mimi ati unanitishia ati na kuni block. Kwanza mimi wasi, you don't dare me. Me you cannot dare me. Ati nitakublock, nitaku. Mimi siambi yangu nitaku. Hata mzungu hawezi niambia nitaku. Na ndio maana mimi nilinukaga nikaenda kujituma. Yusaki kuambiwa nitaku ama nimeni, nimeku, nitaku. Hizo vitu sitapekanagi kusikia. Hizo vitu sio za independent lady. Motherfucking shit. Si amesema anafungua live anitukane. Anicharaze, mwambie afungue. Hata Big Daddy hawezi fungua live anicharaze. Nimewambia hapa. Hawezi, I swear to the living God. I swear with my kids. Big Daddy hawezi fungua live anitukane. Si amesema anafungua live anicharaze. Haya, hebu angalieni kama imefungua. Hawezi. Hawezi fungua live anitukane. Na hawezi fungua live, nimewaambia hivyo. And I know why. I know the reason why hawezi fungua live anitukane. Mimi mnanichezea. Mimi nafikiria mimi ni akina Nyarusi. Wale wenye mnaweza anika anika vinembe vinembe huko. Disrespect, hakuna mtu naogopa. Kama ni disrespect mimi niko na wewe twende nalo. Like you will not disrespect because me you don't feed me. Nobody feeds me. Guys, na mnifollow please. Sababu watu wamenifollow haraka haraka. Napelekesha Yuga napenda hivi Yuga Beda amelia. Unajua Yuga Beda amechukua simu ya Big ameniblock na namba moja. Na sasa niko na namba sijui kama Big Daddy ameniblock kwa namba moja, Big Daddy ameniandika kwa hii simu nyingine, amenipigia 3 missed calls na sichukui. Wacha tuone nani atasimp na nitawarekodia. Yaani mimi mwanamke mwenye niko na 38, 36 years.
Na kwa nini Bigi anamwacha kublock na and then
Juu anampatia pesa, unajua anampatianga pesa, like anambembeleza na pesa. Mimi siwezi patia mwanamke mwanaume pesa. Hata bibi ananiambia anambembelezeanga na pesa akimuitisha mpaka anamuitianga kuma kwa bed. Kuna siku amemshika na lazima akampeleka kwa bed. Na niko na mpaka recordings.
Wakatombana.
Niko na mpaka recordings by the way.
Akamtomba.
Sijui aliniambia kumdinya but najua alimtomba. Na si amdinye as long as anatoa pesa. Lakini atoi pesa yenye nataka. Nataka atoboke. Like huwezi toa 1000, ongeza zingine. Me I don't care. I don't give a shit. Hebu ni mute kidogo. One minute. Guys, to tap please. Tap heart me the host share. Nimesema tuko hapa tuko na 2 days free. Like nime work for long. Sasa tuko free. Nime work mpaka Sunday so we are here. We have nothing to do. Yani ile ivitaka hapa mpaka kesho. Yes.
Kann ich heute nicht gehen, weil
Wie geht es dir? Geht's dir nicht gut? Nimmst du heiße Tee oder was? Oder what is the time? It's 7.
5, 6, 2 minutes to 7 huko.
I am not driving. I will not drive anybody. Where is Melanie?
Habe ich.
Tell her she has swimming today. She has to carry swimming stuffs. Today is swimming. Aki leo sitaki kudrive mimi, sitaki kudrive kabisa.
Shule iko wapi mbali?
Ah ah, si mbali. Where is she?
Oben kann ich heute hier bleiben.
Sie soll nini? She has to hurry up. Auf was mitnehmen.
Pashi jana kwani ulikunwa?
What is kunywa? Kunywa.
Kunwa.
Kukunywa pombe ama?
Mm.
Hapana. What do you mean? Hapo sasa akafungua live yake. Nimwapo aende wapi? Akafungua live yake aende nitukane huko. Aende aweke kemi huko na waende waweke vinembe. Akimaliza kuweka kinembe aweke mkundu, aweke matako, akimaliza nitukane, akimaliza afunge live aende alale. Like I give a fuck, like I care. I don't care about anything.
Eh? Melanie? Melili? Melanie? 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 When is the bus coming? 4 minutes. Hurry up please, I don't want to drive. Hao watoto wakimiss basi itabidi ni drive. Na mimi sitaki kudrive. Bite please. Nataka kupiga umbea hapa.
Kemi ameshtuka hapa. Ah, mimi ndio niko. Ah, jamani, 6 a.m. in the morning. Baridi huko iliisha bana. Ndwanyo, ndwanyo, ndwanyo. Angela amesema ndwanyo. Ewe ni Mkamba kivindi. Ndwanyo.
Huyu ndo anabai mapenzi huyu. Mimi niko hapa na mtukana, nikimaliza naenda kulala. Akimaliza apatie Bigi pesa, Bigi maybe anitumie pesa.
Valhalla niko poa, good morning. Kwikia utwili tutwa musi. Ah, tuivata ngaini musio twokila choko tene. Ngaini musio tuiva kwa pesh.
Ati sasa ati Sugar Mama ameni block kwa simu ya Big Daddy namba 1. Si block namba zote, acha kublock namba 1. Like I care. Block zote na ublock kwa TikTok. Mwache kujoin live yangu. Like I give a fuck. Mimi 36 years uniblock kwa WhatsApp nijiue ama nikufe. Guy, si kesho naamka nifanye mambo yangu na niende kazi. Wana vile kupata hizi 2 days off inakuanga rahisi. Hebu uliza Big Daddy mwenyewe. Uliza nani wewe Sugar Mami, uliza Big Daddy mwenyewe. Kupata hizi 2 days off venye nimezistruggle ndio nizipate. I'm always fucking busy. Mimi sina time yenu hapa ya ujinga ujinga. Eh? Mimi sina time yenu ya ujinga ujinga ati unanitishia ati you will block me. You will block me, you have to block me right now. Ghasia takataka wewe. Umbwa hii. Nimeenda hiyo place Seattle, nimemeet watu wengi wako na akili. Nimemeet watu wengi. Eh? Mi sikuangi hizi my lives. Very soon nitapotea like one week. I get busy with my stuffs. Nikipata free na kuja live. Kwani mnataka kunipimia? Eh? Ni watu wengi sana mabeste ya wabigi tena mabeste wamemsaidia na hawaingililizi vitu katikati. Yeye anakuanga pale katikati, mtu hata hizi kojoa, akikojoa anamwambia umevaa boxer, boxer inakaje hii boxer toa, vaa ingine. Eh? Yeye ndio kuangalia boxer ni rangi gani. Ati mimi unamchunga, mimi nichunge mwanaume? Kwani sina akili? Wananijua. Aende amuoe sasa, wakae pamoja na Mtombe. Sitaki anything to do with those people, by the way. I don't want anything to do with him completely and completely. I don't want. Nasema sema nafungua live anitukane. Kwani ameacha kunitukana? Si afungue anitusi. Afungue. Bigi Saidi unafanya kazi ya watchman. Kwani wanawake wanafanyanga kazi ya watchman huku jamani? Hiyo ni gani?
Si amesema hivyo juu nimemcall out, nimesema kwa nini amesema what I'm doing, what I do. Hata yeye mwenyewe alinipigia simu akaniambia sijui nilimwaibisha sijui wapi. Mimi nilikuwa job and I was very busy. Ati jamani wewe ni watchman. Eh, mimi nachunganga mboro yake. Na nachunga hiyo kuma ya Kemi. Hiyo ndio kazi wameniandika na wananilipa. Nachunga kuma ya Sugar Mami akitaka kuja kunini. Sugar Mami anasema ana report kwangu naangalia kama ameoga. Guys, very soon nitazima nilale. At least chai iko sawa. Anytime kama kuna mtu ananitukana mnaniambia alafu naingia. Niko na 2 days off guys. I have nothing to do. Like my house is clean, kupika nishapika, watoto ndo wanaenda. Sponsor hata hajatuma pesa ya maana. Saizi na njaa sijakula. Eh? Unajua Kemi angekuwa ametuma pesa ya maana at least. Sugar Mami angekuwa ametoa pesa ya maana. Watoto wametamisi basi. Mbona itabidi ni drive? Sina wasikia hapa kwa nyumba. Bella. Lakini nasikia watoto hapa. Mbona nita
Hujawatoa nje?
Si ndio wanatoka lakini basi naona hiyo kimiss. Watarudi hapa wamwambia we miss the bus, nianze kudrive like si mbali. Nitawa drive tu wakimiss. Guys, hebu mtap. Yaani napenda hii drama and I don't regret anything. Napenda kabisa. Aki mna follow guys. Eh, na leo nimepata almost 2000 followers. Eh. Si nilikuwa na 20,000, sasa tumefika 21 point. Si mnapenda udaje? Huyu hii umbwa mimi nitakanyaga vibaya sana. Hii umbwa. Kwanza ilikuwa anasema nimeza dawa za ukimwi. Huyu sasa alikuwa anasema anamfungua live na Chebukati akisema nimeza dawa za ukimwi. Mbona hukumuaddress wewe? Mbona hukumuaddress akisema ati ulimwambia ati kuma yangu inanuka? Mbona hukumuaddress? Hii takataka ya mtu saizi imepanua mdomo inangoja mboro. Mimi ni kichwa ngumu sana guys. You cannot dictate me. Apologize. Mimi sijaji apologize ya mzungu amenunua nyumba ya 90 million hapa. Kama sio watoto wangu hata ningekuwa nishaiuza na niondoke hapa. Tunanunua manyumba tunaacha wazungu tunatupa huko. Ati mimi ni apologize. Guy, nikiapologize munite umbwa. Yaani ni afadhali nikufe kuliko ni apologize. Ai, nayo kiburi yangu ikubali. Guy. Afadhali utembeze kubwa kubwa big. Guy, pambana na hali ya kwako na uende kabisa nisiwahi kuona kwa maisha yangu. But I can never apologize to a fucking woman. Mimi nai, wewe ni kama wewe hujui ipata wazimu by the way. Guy. Nimeapologize na nilipianga bills. Kwani ananibinya? Ati niapologize. Guys, hebu mkae hapo na munifollow, mimi nitalala tu hapa. Niamshe Karina na yeye aende daycare. Kila mtu anaamshwa na time yake. Karina anaamshwa na saizi ni 7. Karina anaamshwa like 7:50. Karina anaamshwa 7:50. Eh, na ni kama kuna nguo zake ziko nini? Za snow. Anaamshwa 7:50 aende daycare.
Unajua kupata nakwambia ningekuwa job singeteseka na hii chai. Singeniuma. Wewe unajua wakiwa kwa Recho venye niliteseka. Big alinipigia simu sijui kama sijui alafu amenisomea ati sijui you for embarrassed me. Thank you for embarrassing me. Amenisomea like 2 hours amenisomea kwa simu. Sijui nimemembarrass kwa Recho. Na mimi namwambia I was busy, I was not in that life. Ai. Nitawarekodia mwenye atapiga simu wa kwanza ndio waambie. Ndio mjue mimi ni nani. Ai. Kesho kutwa naamka naenda kazini. Nafuata shughuli zangu mimi. Nyinyi mnabaki huko mna maisha. Kasia takataka. Lakini leo kama hujani follow please follow.
Ni background unasikia kwa zinatumia.
Ah,
Guys, tapuru tapuru. We malizana na text ya shopping.
tap guys, let's all tap.
Wacha
Nasema hakuna mwanaume anatetea mimi, mimi siteteangi wanaume by the way. Like I'm just saying venye information imefika. Ati sitaki kusema nimeletewa na nani. Ati nasikia Kadama kanini kamesema ati kama sitablokiwa sijui hata nikikuja kwa hiyo nyumba katakuja kunichoma na maji moto
Ala.
kanipige. Mimi nimeandikiwa na mtu na akaniambia nisijaribu kwenda huko nijichunge.
I hope umerekodi information.
She's planning something. Unaona?
I hope umerecord kama ni spoken conversation ama ni written conversation.
Ni written niko nayo.
Perfect. Make sure isideletiwe.
Yeah, hivyo ndio nasikia kumepangwa chini ya maji. Haki na venye mimi napenda vita. Kuni mimi napenda vita.
Mi nataka hiyo vita, nataka kuchomeke, hakuna kupoesha moto saa hii. Ala, kwani ni kesho? Twende nalo. Ah, mi sijapenda venye huyu mwanaume mpaka amesema ati kazi yako na venye mpaka ati anachoose huyo mwanamke over wewe. Ai.
Kazi yangu hata haijui. Anaijua wapi?
Alafu umesikia venye pia amekuanika, wewe umekuwa ukisema ati hamjaguzishana tu Susuna amekuja hapa kwa live yako akaconfirm mliguzanisha mpaka ati ukatosheleka koma.
Anasema tu ndio aonyeshe watu. Si alete evidence. Mwambie alete evidence alinidinya. Iwish.
Endelea tu kumtetea walai.
Mimi simtetei.
Na nakudhihirisha. Naona huyo mwanamke
Fuck himself. Hakuna mtu natetea na wewe. Kwani wewe uelewi? Like hakuna mtu natetea, wote ni maumbo ghasia takataka. Nafanya tu kusema tu venye iko like hata kuma yenyewe hajawahi ona. Angekuwa nayo hata maybe hata angekuwa ameshaanika by the way. Na wacha niwaambie, let me tell you something. Hata huyu Kadama anaitwa nani? Huyu Sugar Mami. Amekuwa akizunguka kwa hizo simu akitafuta kuma ndio akuje kuanika na Chebu. Kuma ndio hajapata. Anatuma na Chebu achukue hiyo simu angalie kama kuna kuma. Ametafuta kuma, ametafuta kuma kwa simu ya Bigi, kuma aoni. Mimi situmangi vinembe.
Ni nani huyu unasema amechebu chebu ni nani?
Anitishe vitisho gani? Kwani mimi ndio nimelipa ndege? Asi?
Pesh Chebu ni nani? Ati ametumwa na
Nasema ametumwa na nani? Ametumwa na hata alianza kutuma kitambo, angalie simu kama atapata kuma yangu ndio wakuja wanianike. Umesikia? So hii hata kuandama, hii kuandama simu ya Bigi amekuwa akitafuta kama anaweza pata kinembe yangu pale kwa simu, lakini apati. Situmangi vinembe, sinyongangi na Bigi, sifanyangi hizo vitu za kijinga. Na Big Daddy knows it very well. Nilikataa hizo ujinga za kupanua kuma. Ndio nikuja nianikwe hapa municheke.
Hiyo nayo.
Unajua kitu moja Big Yasha learn, Big Yasha jua you have a soft spot for him. That is why anatumia huyo best yake, anakuletea hiyo message ati yo nimethreateniwa ndanyang'anywa gari, ndio umsikilie uoishe.
Wanyang'anyang'anywe. I don't care.
Twende nalo hapo sasa.
Anyang'anywe wote ni gasia takataka. Like I don't care about anybody there.
Vile inafaa.
Ah, mi nimeshaondoka huko, sirudi huko bwana. Narudi huko nikaekewe sumu, kwani sijipendi? Ai. Nirudi huko nikaekewe sumu na nani? Na Yukabeth. Waniue huko ama wanieke dawa za kulevya nishikiwe huko airport. Si hivyo ndio wamepanga. Unajua pale Seattle pale downtown hizo madawa za kulevya ziko hapo, watu wanakunywa kama umbwa koko. By the way, kuna hiyo place ni mbaya sana. Na hizo madawa unaweza kiwa na mtu kwa bag, alafu ukifika airport ushikwe, unajua. That is my fear. Unajua ukishikwa na hizo vitu unaenda unapelekangwa jela direct. Hata kunanga chati sijui I don't know who put. Hawataka kusikia who put ama who pack the bag. Unakimbizangwa huko jela. Hebu niambie nikishikiwa huko na watoto wangu wako huko, si nitajichukia?
Koma.
Koma. Guys, hebu let's power tap please. Tutapuru tapuru, nimefungua tu hii live. So mi niwaambie, Bigi alisema atakuwekea jana, si angeniwekea venye nilikuwa huko kama alikuwa nazo. Aki mimi napenda, but guys, mimi napenda violence. Na mimi ni mtu like hata nikikuja hivi, like if I go there na mtu anipige, mimi nachukua maji moto na kumwagia. Like hata nikienda hiyo jela na make sure na mimi nimekumaliza. Unaona kama huyo bibi kwa Beth amepanga ati nikifika hapo ati sijui wanipige, sijui wanifanyie nini, alafu wanitie makarau. Mi before nitie hiyo makarau, mi nishakukata matiti moja. Yaani na make sure hiyo jela nikienda titi iko nje. I swear to the living God. Mi huwezi nipiga kama nimenyamaza. Hivyo ndo wamepanga. Na ni kitu by the way imeplaniwa. Mi nimeambiwa. Remember, don't take this thing as a joke. Huyu mama, she know exactly what she's doing. She's very, very evil. So well, I still have my kids.
So venye umepewa hiyo threat, umefikiriaje? Nini imecross mind yako? Venye umeletewa
Waende wakatombane huko wakufie mbalimbali. Kwani kuni wewe unafikiri mimi ni crosiwe nini? Nothing has crossed.
Najua kubabaishi, najua kubabaishi.
Hakuna mtu ananibabaisha hapa wewe kuni, like nobody ananibabaisha hapa. Wote wawili they can go fuck themselves. Nyinyi ni kama munijui. Mimi niruka kichwa kitambo, like nobody can control me. Kuni mimi siwezi kucontrolika by the way. Yeah, hiyo nayo siwezi. Nobody can control me. Na ndio maana mnaona mimi sipendangi vitu za bure bure sana. Hizi vitu unapewa ndio hata huwezi kuoa. Mtu anakupatia kitu ya bure hata huwezi toa opinion. Hata huwezi kojoa, unaambiwa usikojoe saa hizi, kojoa kesho. Hadi juu unapewa pesa. We? Pesha alisema tu picha zake.
Jamani hujipende. We, amesema vitu mingi wewe.
Hata mimi si atoe picha zangu, si akona zangu huko. Atoe. Na atoe mpaka kwa status huko kwa WhatsApp kwenye ameweka zote, atoe kila kitu. Atoe picha zangu. Ii? Wezi kojoa vitu za bure. Yukabeth anapatia Bigi kitu, anamwambia usikojoe leo, kojoa kesho. Juu mimi ndio nakulipa. We please. Hebu please we, mimi hizo vitu za bure hapana. Amenunua kama microwave. Hebu kwanza nione kama unajua hata nilirecord. Hata microwave yenyewe hata Bigi haitaki. Unajua nilirecord. Mimi nitawaanika.
Na siuanike once and for all, hata kama utaanika quarter.
The guy is using you. Using me with what? Anatumia kemikemi anatuma pesa. Using me with what?
Utaanza kuanika, utaanza kuanika saa zile washakuharibia jina na kukuanika.
Using me with what? Like using me with what? Ukiniangalia unaona kaa kutumika mimi. Nyinyi hamjui hasira yenye iko na Big Daddy ni ya nini? Nitakuja tu kuwaambia.
Ala, ama ni kwa sababu labda ulimnyima kasusu. Lakini wenyewe already tuna watu wenyewe hata mnatu confuse sasa. Mara ni kama mlikulana, mara si kama mlikulana.
Unasikia alikuwa kwa Sialo.
Si amesema ananifungulia live, nimesikia ameenda kwa Sialo. Mi sikuona.
Ako huko, alikuwa huko asubuhi venye ulifunga live.
Mbona hakufungua live anitukane basi kama yeye ni mwanaume? Hebu jiulize kwa nini kuni? Si nilikwambianga Big hawezi kufungua live anitukane?
Ni kwa sababu mimi ndakwambia ukweli, anajua uko na recordings zake akiongelelea huyo Kemina, anajua akikuchezea wrong utamwanika, na hiyo ndio kitu hataki.
Ehe.
Nitarudi baadaye.
Kwa nini?
Kathi.
Oh.
Kathi.
Sasa kuni kwa nini?
Hujafukuza mtu. Kathi okite vakukulia sindu ikana amindu ati mathi matho masitumie utuku kunenia na kwanuka va.
Hata vita yako na kuni hata mkukosana hata mkutukanana anywhere. So Mtawahi rudiana juu vita yenye hamjatukanana.
Imagine. Na kwanuka va na ngulu.
Yeah.
Na mute.
Niko very sure hata like unajua vita yako na kuni hamkutukanana so
Ah, watu wazima watukanani.
Yeah.
Nimemute Pesh. Amesema atarudi, anaweza kurudi labda ameenda kunini kuoga.
Yeah, to tap guys, let's power tap kama huja follow follow. Hebu nipandisha account nyingine. Ah, hata sijui iko wapi. Anyway, I think iko kwa hii simu, shaise. Yeah, so iko hivyo guys, venye nimewaambia. Ungenyamaza tu afanye vituko hadi achoke. Ah, mi sijui kunyamaza. Mdomo nao niliumbwa wa kwanza. Mtamuona tu kesho nitapiga simu, nitawarekodia muone. Huyu Bigi huyu atapiga simu tu hapa hapa. Aniambie amekuwa msick, hata hawezi enda job, nimemfanya akashikwa na depression. Mimi ndio nitawarekodia niwaletee. Wacheni tuone sasa nani atasimp. Chini ya maji. Hivyo ndo anafanya. Does he work? No, he is jobless. Wewe ndo unamlipianga bills. Ngoja utaona. Unajua mimi sipigangi simu, mimi sisumbuangi watu. Hata Bigi anajua. Like inaweza nikakuwa hata one week bila kupigia simu. Like I don't bother people. That is me. I don't bother people. Yeye ndo ananishindanga akinipigia simu all the time. Hata siwezi kojoa. Mimi naweza kupatia silent treatment mpaka ukajichukia.
Najua amekuomba msamaha huko nyuma tent.
Ngoja nitawaletea tu record. Unajua saizi nimemrecord. Eh? Ngoja mtaona. Katakuja kaniambia kameshikwa na depression. Kamelia. Kuja nikaanike hapa niwatukane wote.
Lakini na yu ni kusio. Redel sex. Kango tabie. Andu vaa maitwikithia mokite vaa kumukulia maukulio ikana mamunene utuku. Na kwa Pesha kabingwa ungivala. Ngibala.
Napewa
Labda Pesha alie kumbalia vaa mwene. Ini sikila chenda icho kitumi nunguka vangu vala na ngulu.
Lakini wale si ni analyzers tu, unajua hata wakianalyze.
Sasa kwa nini ameshuka?
Eh, ni sawa atarudi tu akinini. Kumbe ameenda kwa Siala amejifanya naenda kufungulia live Pesh. Live yako ya matakataka naenda kufungulia live ni kutukane. Mbona kufungua hiyo live? Mbona kufungua? Haizi fungua live Big ya nitukane. I know the reason. I know why. Mi reason ndio naijua. Hamwezi ijua. Na najua pain yake iko wapi. Kuma ndiye anataka na kuma hajapata. Nyinyi nitakuja kwa nyinyi, ngojeni tu. Yani with the time mtakuja kushtuka. Mtasema kumbe Pesh wewe unakuanga hivyo. I am 10 steps ahead of this game. Mimi nimewaambia. Kwa Siala alisema you are his girl na mjaachana.
Basi anajidate, ako peke yake, mwambieni he is dating himself.
Umeombwa msamaha wewe, hiyo toni yako sahii uko nayo.
Is dating himself. Hakuna cha msamaha nani Sakina, siku hizi hakuna mambo ya msamaha.
Si venye huwa anakupigianga akikomba msamaha huko nyuma ya tent.
Mambo ni mengi, masaa ni machache. Lakini anyway, hata kama kuna misamaha, I don't want to go there because this woman will finish me. Venye aliangaisha huyo dem, sitaki anieke kitu, anaweza niekea sumu alafu nikunywe maji nikose kuamka. Unaona, hizo ndio vitu zinanikula kichwa juu hawakai mbali mbali. Mtu anaweza kujifanya amebeba food amewabebea wote, alafu nikuje nikupate mtu ameniekea sumu, ile dawa ya panya, nikule niumwe na tumbo, niumwe na tumbo, alafu mtoto wangu wako huku ngai wasikie mama yao aliondokea huko Seattle. Nitaambia Karina nini? Tena hii vita imenipata nikiwa free. Yani two fucking, yani niko na 2 days free. Ushaipata na vita ukiwa free? Yani hata hakuna mtu anakusumbua, like what are you doing? Ama unaambiwa kazi inanisumbua ama anything. Hakuna, yani nimepatwa na vita kama niko free. This is so nice. Eh? Hii si Eh, niko off leo na kesho.
Off leo na kesho.
Sita unapatwa na vita alafu uko break unakimbia 10 minutes unawashwa, kinembe inawasha, ujui ufanye nini, natesekanga. Eh? Unajaribu kwenda kwa choo unaweka simu hivi kwa masikio. Hey. We, hii vita imenipata nikiwa off. Mtu afungue live tu anikanyage hivi. Na wakanyaga nyote alafu naanza kuplay video, naanza kuplay audios. Kwanza naanza kuplay audio moja hivi. Kwanza Big akiniambia hata Kemi mwenyewe anajilazimishanga kwake. We, nyinyi msini, by the way nyinyi msini nini. Akiniambia kwanza tu, ni cool down sijui tukule pesa. Ah, mi sijakula pesa enough. Kama ataongeza pesa nita cool down. Kama niyo kidogo kidogo sitaki. Yukabeth, ukiongeza pesa at least, lakini shilingi sijui 100 dola. What can I do with $100? Eh? What can I do with $100? I want money. Utoboke ufunguke mfuko. Alafu niwaulize nani mjinga katika hii nini yote juu mimi situmi pesa. Who is the fool? Hata huyu Sugar Beth, hata Sugar Beth anaweza lipia Karina ticket na ajui. Ama hamjui hivyo? Ninyi hamjui kenye kinaendelea chini ya maji. Ati Paula yeye ameamka hata hajaosha mkundu. Ati sasa anachamba peshi. Mtu hata na tikiti sijui ya kwenda pale, hata hajaipanda hata jumbo jet. Inaitwa nini ile ndege inaendanga kama tuktuk? Eh? Ati Pau sasa ananichamba. Sijui anacheza sijui TBT. Unacheza TBT nifanye nini? Nijiue ama? Wewe ukajua venye napenda attention wewe. Mkajua mkiniweka kwa hizo ma screen nasikia kinembe inafanya ni. Hata ile train imekuja pale hajawahi panda nani? Pau. Inaitwa nini train? Mnaitanga nini train imekuja hapo? Hebu niambieni hiyo jina ya train. Hiyo SGR. Pau hata SGR hata hajapanda na nani address. Alafu akimaliza hata hiyo live atajua atakula nini. Eh? Nguvu ya kuni address anatoa wapi? Mpaka ombe andat, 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 andat. Pesh, Pesh akanini? Ameangushwa. Andat, andat. Pesh, Bigi, akaenda, akachukua andat, andat. After every sentence ni andat, gasia. Alafu niwaulize mbona naombaga donuts na ni 30 cents? Like can you feed on donuts? Jua sielewangwi. Hebu can somebody explain to me? Like naona naomba donuts na nguvu, donut tatu. Like can you even feed on donuts? Is 20 shillings.
Wacheni kucheka, nauliza tu swali, like can you feed on those shit? Anaombanga donuts mpaka unashtuka hata we anyway, because one donut ni 30, like 30 shit. Ukipata unapata sijui ni 2 bob ama you can't even buy shit. Hebu mtafute kazi. Si una analyze after every sentence unaeka under katikati, like mpaka una bore. Si hata uache tu kitu iflow, eh? Na ukimaliza hata uombe jet. Mtu ana analyze hata huwezi sikiza. Akaenda akafika hapo, alikuwa na sijui Nyako nge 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 handat donut donut, alafu walikuwa wanafajua wamepangia Nyako kufanya nini handat, alafu huyu sijui nani Chebukati akafanya nini, wakachukua statements, wakanunua statements, donut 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 mbili, cheza na donut tatu, alafu Pesh akaenda kumshtaki Nyako handat handat handat, ai. Alafu huyo mtu anatoa nguvu wapi ya kunini? Mimi mwenyewe niko na German passport. I can go 193 countries without visa, bloody fucking. Unaona ni address mimi. Mimi naenda US kama venye naenda kukojoa. Unajua sasa naweza kata ndege hata nienda Australia. Ama nikate ndege niende Vancouver, niende Canada nikatembee. Bila hata kuambia mwanaume. Wewe, hebu mtafute pesa, mwache kukontroliwa na mtu like ati unaambiwa I give you this so shut the fuck up. Una shut the fuck up. Ai we. Wacha tutafute pesa zetu. Hii maisha hapana. Hii ya kukontroliwa hivyo. Mtu anakupeleka kama remote. Ati juu sijui amekukosaini ya gari. Ai. Kasia takataka. Angekuwa amejaza hiyo nyumba sofa ningekuwa nimenyamaza. Angekuwa amenunua ile sofa kubwa, akanunua kitanda, akanunua everything, ningekuwa nimenyamaza. Amenunua tu ka microwave ka $98. Na watu hawezi pumua hapa kwa TikTok. Bloody swine. Nataka mkimaliza mkaanalyze. Na mjue niko na 2 days off. I want to utilize these 2 days off, yani nikiwa kwa online. Nikimaliza hivyo nikiend na nashuka naenda kukula nafungua ingine. Hizo 2 days zikiisha napotea one week. Najipatia shughuli. Yes. Kwani ni kesho? Hebu nimweke hapo huyu mchawi. Unajua mimi natafuta violence. It's too silent by the way. I want violence, guys. Sometimes unaamka tu unasema you need violence. Visa ya Pau is only permissible to travel to. Hebu ambieni Pau kwanza atafute visa aende Uganda. Watu wanatafuta visa kuja majuu, yeye anatafuta visa aende Uganda ama sijui Tanzania huko. Ghasia takataka. Eh? Paulina, watu wanatafuta visa wakuja majuu, wewe unatafuta visa unauliza sijui kama unaweza ingia Uganda. Umbwa hii. Handat. Taka kuwakoroga nyote niwatandike nyote na nikimaliza nifunge live.
Wewe, kwani si Uganda ni East Africa?
Anaweza enda bila visa nawe na joke.
Oh, wewe umenishtua.
Si uko na drive tu.
Si ni kama Tanzania na Kenya.
Yeah.
Hiyo na yako ni kali.
Hata huyo alikuwa ananyonga na Chebukati. Huyu. Huyu. Hata ni Big aliniambia. Big Daddy aliniambia huyu mwanamke alikuwa anajifungia kwa bedroom, huyu ananyonga na Chebukati, alafu anamtumia hela. I swear to the living God. Niliwaambia, na ndio maana muliona alitukana Chebukati na Chebukati angeongea anything juu alitumiwa €200. Guy, mi huwezi nitumia pesa alafu ninyamazishe. We? Wacha nikae na kiburi yangu. Hey, free things comes with a lot of disrespect. Hata huwezi kojoa. Imagine unataka kukojoa, mtu anakuambia nilikupatia pesa kojoa kesho. Inabidi ufunge hiyo mikojo ukojoe kesho. Ama nakwambia hapana, uvai boxer, vaa ile ingine juu ni mimi nilinunua hizo boxer. We nijikute.
Nijikute hata siku moja. By the way, mama mpanga kuniekea sumu guys, na mimi nimeacha safari ya kwenda huko. I don't want to go to Seattle anymore. Mwenye alikuwa amenunua ndege atakansel ndege zake za matakataka. I'm not going there anymore. Nimesikia kuna kitu kimepangwa chini ya maji. So it's better I just not go there because if something happen, na unajua US guys, US si kama Germany. US kuko rough. Na afadhali sasa nibebe panga. Unajua siwezi pita na panga airport. Lakini unajua mimi pia mimi ni mbaya, like nikiona nataka kunifanyia kitu kama huyu mama maybe anataka kunipiga, nachukua panga before polisi wafike nisha kukata titi moja. Like ndio hata nikienda hiyo jela ni make sure yani ninaenda jela kama vizuri, yani nimekufanyia kitu because nasikia umepanga wanipige. Obama kia ya huyu amepanga ati akuje. Guys, hata mimi nachanganga ati mtu akisema ati amepigwa na bwana. Mimi siwezi pigika na bwana. Nachukua kisu yangu napiga. Naonanga wanawake ati sijui violent, sijui bwana amenipiga. Kwani wewe ni kiwete? Guy, mimi nangoja kama malala na kuchoma na maji moto. Mimi nafanyanga tit for tat by the way. Tit for tat, I do tit for tat. Sikuachiliangi hivi ati unipige bure. Ati sasa ati huyu akuja nipige bure. Sasa nishachukua kisu nimeweka mahali na kukata hiyo kinembe. Ding, polisi akifika hivi nishakata kinembe. Yaani kienda jela, niko sure kinembe nayo yuko chini. Na make sure siwezi enda jela bure. Juu nitakuwa nimeacha kina Karina huku. Wanacheza na wazimu. Wananicheza. Haki ya Mungu nyinyi hamunijui. Guy, nyinyi hamjawahi ona nini? Nyinyi hamjawahi ona wazimu. Ati sijui ati nikifika ati waniekee sumu. Ati nikunywe maji huyu mama ati nikufe. Ama niibie passport. Hata passport yangu huwezi travel nayo. Kwanza huyu hata ana makaratasi, anachekanga watu na yeye mwenyewe hata ana makaratasi. She can't even travel. Imagine. Hata insurance hana. Huyu hata insurance hana. Haezi enda OC huyu. Akigonjeka itabidi alale kama umbwa. Alale aumwe na tumbo mpaka akufie huko na haezi enda hospitali. Na kiko hapa kikisema kiko na pesa. Uko na pesa gani wewe umbwa hii ghasia? Nataka kuachana nikienda kulala hivi, nikizima hapa, nijue yani I have done damage control. Hakuna kurudi tena hapo. We. You are being recorded for what? I don't give a fuck. You can even record. I can even post the nini. And I can even repeat. Kama mtu amepanga kunini? Kama mtu amepanga kunipiga nikikuja US ama kuniwekea sumu, na mimi namng'oa mkundu. Si wamesema wamepanga sijui kuniwekea madawa za kulevya. We, hebu jaribu mniwekee hizo madawa za kulevya. By the way, nimesikia hiyo clip mahali. Huyu ni shetani huyu. Kwanza alitomba bwana yake Irene, Irene alilia. Irene akamuondokea kwa hiyo ndoa. Akakaa na huyo mwanaume wa Irene mpaka akachoka. Akaachwa. Ghasia takataka. Na mama yake ako hapo akiuza mkundu. Nakuja Ulaya unakuja na mama yako mnauza mkundu. Na hata hamuna insurance, mikundu ikiwacha hata mwezi ndo hospitali, bloody fucking wewe. Nitawatukana nyote niweke kwa basket moja naende nikule na nilale. Na mtu anipeleka mahali. Penye na Miss Violence. Na nyinyi mtap screen umbwa hizi. Hebu mtap tap screen umbwa hizi. Eh? Hebu mtapuru guys, let's power tap. Akina mwache kublock block watu. Fanyeni kunini? Kumute. Umbwa hizi mtap screen. Mmejapa mmejapa na mwezi mkatap screen.
Kwanza nataka kwenda shopping by the way, nikanunulia watoto wangu winter stuffs. Lakini nasikia uvivu. Ama tuoge tuende shopping. Nataka kwenda kununulia Karina viatu za winter. Zile zingine amerefusha mguu.
Tupe content, tupe content. Kulikuwa kumekauka for the last 2 days.
Wacha niwape ndio hata mimi nikienda shopping nipate Paulina apate food.
Kulikuwa kumekauka 2 days. Unajua umeambiwa wewe hii ni mwezi wako wewe na Bigi.
Wacha niwape content. Wacha niwape content hata Paulina apate atakula nini kesho na leo na nimepata naomba donut. Donut.
Alafu sisi watu kama sisi hatuingililii, manake jioni mko nyote ama mchana masimu huko baby. Kuna demu mwingine alikuwa hapa best yako ananiuliza maoni, nikamwambia unikome. Nikamwambia we afadhali niongee na Pesh private, lakini si hapa kwa simu maoni, nikome.
But in real sense, Big Daddy is very toxic. In real sense, I think he's just toxic. Na
You think so?
Mm-hmm, he's toxic. I think anapenda hizo vitu za toxic.
Na anakaa very lovely, like friendly.
Anyway, No, he is, but akikunywa pombe tu ni kama mimi, like watu wawili huwezi, vichwa mbaya mwezi kaa pamoja.
Eh, wewe na Big Daddy umbwa umbwa.
Alafu mimi siwezi Ah, hatuwezi kaa pamoja. Mi siambiliki Sakena, alafu mi sipendi kukontroliwa like no, I don't like. Mm-mm. I don't like kukontroliwa na mtu. So akikunywa pombe yeye mwenyewe ni mtoxic. Unaona?
Wewe hutaki kushindwa na yeye hataki kushindwa.
Lakini pia mi napenda toxicity. Hiyo toxicity. Hiyo pia mi napenda.
Inakaa unapenda. Eh, Pesh tu unapenda fujo wewe.
Hi Kanairo babes.
Pandisha Kanairo.
Uko aje Kanairo? Hata Kanairo ametuma ile $100 kwa sababu yangu.
Nimemsikia Bigi akisema ya.
Tena hata hakuna mtoto alimtumia ni Kanairo na alitoa Kanairo hapa kwangu. Kwanza wacha nikwambie, wacha nicharaze.
Pandisha Kanairo.
Wacha nikwambie, by the way, let me tell you something. I think pia Big ni nani, ni kama narcissist. Imagine kwanza nikiongea na Kanairo, ameshanikasirikia. Why are you talking with those people? Kwani unaongea na watu? Lakini yeye anataka aongee na mabeste zake madem na mimi sishughuliki. Lakini yako so controlling. Hao ni wale watu hata uwezi. Guy
Aya, Bigi ana wivu pia.
Amenifukuzia watu wengi sana.
Ala.
Amenifukuzia watu wangu hata wakina Dr. Love wote ni sijui ati ananiambia sisi ni wa block. Ni block watoto hawajanikosea. Na mimi sikujangi kusema hizo vitu hapa.
Si block watu. Mute mtu.
Ai, siwezi kublock. Mbona ni wa block? Mbona mimi simwambiange block wanawake wake wenye wanawanyongesha huko?
Watu siku hizi wa block.
Juu mimi na mimi nilimwambia siwezi kupatia kuma. Kapanuliwa kuma huko kwa screen na wale watu cheap cheap.
Na amemsikia akisema Kanairo amemtumia pesa.
Ati mimi ni block. Alimtumia juu yangu, si Kanairo alipanda hapa nikamwambia nini, ana akasema ata support Big.
Hiyo imenunua microwave na
Ah, microwave Sugar Mami alikuwa ashanunua.
Basi hiyo imenunua toaster, kettle na hizi visu za set. Ashanunua kitanda.
Sugar Mami ndiye anafaa kushughulikia kitanda.
Oh, akipesha.
Nikipata hiyo nyumba ina kitanda mimi nitapiga mtu. Wewe guys, mimi ni mchokozi. Mimi ukichukua hizi vitu serious, nyinyi mtaumwa na vichwa. But for real sense, in real sense, I'm afraid to go there.
Na Aluoch anasemaga nini?
Sasa kuongelea huyo mama juu niko na chai yake nyingi sana nimeirekoda hapa.
Oye, haya.
Hata hao wampendi. Wanajifanya. Hata hao kina hata huyu Yukabeth alikuwa anasengenya yule mama Lydia juzi juzi. Hata Big alikuwa ameniweka kwa loudspeaker, nikasikia wakimsengenya. Hati wacha tu nifanye kwa juu huyu mama amenyamaza.
Sasa Ukisema si utawekwa kwa speaker tena usikize.
Hata nieka hata Big siku hizi anaogopa kuniweka kwa maspika juu ameniambia sinyamazangi. Ananiekanga nasikia everything. Na
Okay, lakini Aluoch ni kilazimishi.
Wanacheka na huyo mama alafu Nyuma ya tent wanamsengenya vibaya sana, wanamwongea vibaya.
Yeye mwenyewe Anajitakia kila mahali Bigi anatajwa, ndio huyo ametokezea kaa inzi imeona mavi ya kali.
Huyu watch, si ndio?
Juzi aliniona na analyze ile story ya Magda na Bigi. Sasa mi wajua naitoa kama kijokes. Ndio huyo amekuja for the first time toka niingie TikTok, sijai muona hata kwa live yangu. Amejitokelezea ati anakuja kucheka juu naongea venye Magda alikuwa ananyonya. Nilimuokota.
Hata nimepata niliona ameweka clip ati kwa nini unanitaja?
Nilimtimua.
Anaongea na sauti yake. Kwa nini unanitaja? Umeenda Seattle? Kwa nini unanitaja? Hata hujui anasema nini, like amekaza sauti kama mtu anayekwa, wacha tu nimwache.
Yule ni spare tire, yani wa emergency.
Alikuwa amekaza sauti.
Mwelewe tu.
Hiking.
Unaona venye gari inabebanga spare tire kwa buti, yule ndo huyo, huyo ni spare tire wa Bigi.
Uone analazimika kununua vitu kwa hiyo nyumba, lakini siku hizi yeye ni mwerevu, hata anunui anything, ni mgumu siku hizi.
Si nilisikia kalipata ka boyfriend fulani sijui.
Nilisikia waliwachana.
Oh. Unajua ashanyonga na Jordan.
Si nilisikia hiyo clip bedhi nilionanga mahali ati amenyonga na Jordan.
Ni true story, alimtumianiaga paka Jordan Air Force za Nike.
We wa
Jordan ndo alisema lakini.
Nilisikia, nilionanga huko, nilionanga mahali.
Huwa anakaanga kambe ana shingo, si ndio? Upande mmoja, yani shingo imetengezwa half cast nusu hivi,
Maneno yako.
Alafu akila unaweza kutapika. Hiyo siku alikuja hapa kwa live yangu, hata anakuja kuchekelea Magda. Nilimwambia kwanza, ukipata break, lunch break, usikule kwa kamera, unatuchefua. Amebarikiwa na rangi ya mtungi tu.
Kwa nini alikuwa kwa kamera? Kuna siku amekula kwa kamera.
Ah, nakulanga kwa kamera lunch break. Ai, namuonaga hata nilimunfollow na sudo yangu. Na si mumemtesa toka uende huko. Kai amefanya TikTok tour kila mahali. Mpaka imebidi ajilete kwa huko kwa nyua mnapigana na Bigi kila siku.
Hata shakata ndege.
Nimesikia anaenda February, wewe unaenda March.
Anapeleka mtoi, lakini like hata alikuwa apeleke, hata before niende mtoi alikuwa aletwe, alafu ile siku nilikuwa naenda ndio alikuwa akuje, Bigi akamwambia ngoje.
Wacha akatolewa nyege maze.
Aenda akakukutwe.
Akakukutu manake da sio kwa kubabaika huko.
Ako kila mahali kama inzi.
Kama sese fly.
Hey! Hata nimepata ameniwekea bonge la nini clip.
Mtu mzima ovyo.
Lakini nilisikiza kama na skip juu sisikia Kenya nasema.
Hivyo hivyo.
Ni kama kuku wa nini, kuku wa Kideri.
Kideri. Kuku wa kideri.
Yeah, kuku wa kideri. Ati Kuki anakuja kunisomea. Kuki unanisomeaje wewe umbwa hii?
Hiyo Kuki naye akae kwa leni yake, huyo naye nini? Kuki, Kuki tulia nawe.
Kuki is my baby girl but akae kwa lane yake pia.
Yeah, Kuki atulie. Kuki tulia. Ako hapa.
Kuki usiingililie hizi vitu. Hizi vitu uzijui. Hata Bigi mwenyewe ndio alikuwa na kwanza Kuki, unajua hata Bigi hajakuongelesha for how many?
Amekuja.
Bigi hajakuongelesha for like how many weeks saizi? Nashinda akimwambia si upigie Kuki. Pigia Kuki, ananiambia nime cut off Kuki. Nikamwambia umbwa hii gasia suruali
Ni mabeste.
Hajamuongelesha for one week.
Lakini ni mabeste wataongea.
Yes, lakini for one week namuuliza umecut Kuki kwa nini? Unajua Bigi anakasirikanga haraka kama Gasia.
Kuki anampenda Bigi wewe. Kuki upiga na vita vya Bigi asimcut off.
Unaona Kuki amesema sitaki kuongea na yeye. Nimekwambia amekaa like one week Apigii Kuki.
Ah, Kuki ako hapa.
Mimi najuanga watoto wewe unapigia. Yes. Jua Bigi ananiekanga hata kwa hizo ma calls zote, hata kwa huyu kwa Kuki ananiekanga. Hajampigia nikimwambia si upigie Kuki. Ananiambia sijui nimemcut off. Umemcut off kwa nini umbwa hii?
Kuki pigana zengine za Pesh na Bigi usiingililie na Pesh ni sister du. Sawa Kuki.
Mimi sipendi kupangwa.
Sasa hawa wawili huyu ni sister du nawe.
Mtu akikunywa pombe zake asinipange kabisa.
Ukipata mwingine tumuokote. Za sister du unacheza chini.
Ukisi uliona zako tuli nini? Tulikuwa saidi yako.
Si huyu alikuwa na discuss akisema sijui Big amemtumia kuma yangu huyu. Mbona hajawahi anika hiyo kuma kama ako nayo?
Nani?
Huyu wako hapa kwa screen. Huyu mtoto wa malaya. Si nilipata kana clip. Nilipata clip ati ako kwa Chebukati ati wanacheka ati hata Big amenitumia kuma yake. Amesema sijui nanuka, sijui nini. Kuma gani si uweke? Mimi niko na mtaro wako. Unakaa huo mdomo wako umetoka mpaka huu juu mpaka huko chini. Ghasia hii takataka wewe, mtoto wa malaya, mtoto wa busted condom. Ghasia hii. Nataka kuwatukana ndio wakianalyze mimi nilale. Unajua? Juu nasikia usingizi. Siwezi nikaacha hivyo. Pauline atakula toto wa donut wapi? Kuma za Wakamba hazinuki. Mimi kuma yangu kwanza naingia kwa maji kwa bathtub for 5 hours. I love water like no man business. Kwanza mimi sipendi mtu mchafu. Cleanless. Nyumba yangu hata kwa choo yangu naweza kulia food hapo, nikuweke ugali uingize ndani na ukule. Hiyo nayo kwa cleanless. Hey. Hiyo nayo najipiga kifua. Ushaona ile sekta yenyewe unaweza kujipiga kifua? Hii umbwa. Ati nimepanga ati kuniekea sumu nikikuja ati US. Waniue wanieke dawa za kulevya nishikiwe airport. Guy. Ninyang'anywe passport. Guy. Unajua passport yangu kwanza inaumanga watu. Kwanza huyu hata hawezi toka hata aende mahali. Hana hata chochote. Wanashindanga wakicheka watu wana makaratasi, hata hana karatasi hii umbwa. Ghasia hii. Hii mnakuja kunilecture hapa, mnanilecture kama nani? Mnanilecture kama nani nyinyi? Guys, mtapuru. Nataka kuinuka hapa nikule. Hii imetosha ya mpaka usiku. Mtashikilia mpaka usiku. Imetosha guys ama haijatosha? I need to keep people. Yeah,
Tosha, imetosha. Usiku tuletee nyingine.
Alafu unajua niko free. Si nimekwambia niko free leo na kesho.
Yeah.
We.
Hii tosha.
Eh, huyo amepanga kuniua, imagine.
Cha ukweli, cha ukweli.
Nimetumiwa, nimeambiwa kitu nikaambiwa ameplan.
Au mtu amekwambia private best yake?
Yes, best yake.
Ala.
Mtu ameniambia private sijaribu. Sijaribu kwenda hiyo side. Amepanga tu nikifika hivi either wataniwekea sumu kwa maji ama something and something is gonna happen for me.
We.
Yeah, Jua nitaki ni unajua alianza kwa ile siku nilifikanga Seattle aliambia Big asini meet akajifanya komsika na umwa na tumbo.
Umefikisha na huko.
Unaona? This is very evil woman by the way. This one. Hata hiyo gari amecosign ndio hata Big hawezi ongea. She know exactly this woman is evil. Hata anaweza kuua mtu huyu. Kwa nini ataongelesha nangi na mamake? Simujiulize kwa nini aongeleshangi na mamake. Simsikia sijui aliuzia kuma mtu mwenye ametombwa na mamake. Wakaanza kupigania wanaume huko. Mimi naletewa story wewe. Ghasia takataka. Mtu anatomba mpaka mtu anatomba mamake. Utasikia akiingia live, "Mom," akijifanya na chini na kwa ground vitu ni different. We, ai, ah, ah. Hata mimi kweli napenda drama. Ai. Unajua saa hizi hata sijui kama naweza kunywa maji kwa mtu saa hizi. We, hey. Mi saa hizi sasa nikuje huko itabidi ninunue maji yangu nikunywe na ikiisha ni basi. Nikisikia kiu naenda kununua maji supermarket. I cannot trust those people no more. Kenye nimesikia kwa clip Sakena na kenye nimeambiwa nimeandikiwa na best ya Best ya mtu. Ananiambia Pesh, don't.
Na unamtrust huyo mtu?
Yes, very very very. Huyo naye akiniambia,
Fata maruani yako.
Na ni one of the closest friends na wakina Bigi kabisa, but chini ya maji, hata nilimmeet wako tu chini ya maji. Ameniambia Pesh, for this something is gonna happen and something is being planned.
Okay, you take care then.
Yeah.
Fata maruani.
So,
Kama umeambiwa na instinct zinakwambia hivyo. Kwanza hiyo ya madrugs, we hiyo unaenda jela huko huko, watoto wasikuone. Unajua unashikwa kwanza, unawekwa ndani huko huko.
Na hujasikia clip akisema ataniwekea hizo madawa?
Sijasikia.
Nimetoka kusikiza hiyo clip mali. Guys, nani amesikia hiyo clip? Hata ni Bigi ndiye amesema. Nani amesikia hiyo clip? Hapa nimeota.
Nani amesema atakuwekea Bigi mwenyewe?
Ehe, amesema atapanga waniwekea hizo madawa za kulevya yeye na Kemi.
Ala.
Yes, nimesikia clip. Na mimi nimeambiwa na one of the closest friends wa Big hata I met.
Kwa hivyo ulikuwa umeambiwa before usikie clip.
Akaniambia Like before nilikuwa nimetoka kusikiza clip isema alisema hata nikiwa live but ikanipita, like venye mtu anaweza sema alafu sasa upatane nayo ukiscroll. Ati ni hasira hasira gani? Bigi amesema ataniwekea madawa za kulevya akiwa na huyu mchawi ndio nishikiwe airport. Don't take those things nini kama jokes. Na mimi nikafuata na best yake kabisa, best yake kabisa wa chini ya maji, best yake mwenye ni limit best. Akaniambia Pesh, nimekuita mara ngapi? I know this lady. Ukifika huko amepanga kukumaliza na utarudi back, utaona watoto wako, so take care. Unajua kwanza huyo ako na wivu juu hata hata pia hawezi travel huyu umbwa. Ikisikia niko na German passport hapo hakuna hasira, hiyo ni kitu imetoka kwa roho. Yes, King Edu, hiyo ni kitu imetoka kwa roho. Biggie said it. Nime bump into a clip by the way. So vitu zingine ni kama jokes but Kuki, mimi ni kichwa ngumu. Wacha niwaambie Kuki. Kwanza mimi unazingati mtu akuja nipige. Mimi wanajiami. Before unigonge. Hata unaweza ona nakuchekea lakini nimeficha panga hapa chini ya nini? Hapa katikati ya kuma. Nimekuwekea tu panga na nakufanyia tu timing. Si amemlipia gari, amemkosainia gari na anamtomba. Najua I know what is being planned by the way. Maybe nikienda huko wanitie makarau alafu nifungwe. Na mimi siwezi enda jela bure. Akia Mungu before niende hivyo. Ah, my friend, na make sure yani nimekulima proper. Ndio nikienda huko niko very sure yani nimekulima. Mimi huwezi nipiga bure. Alikuwa akuja kunipiga last time. Why are you still with him? With who? Alikuwa amepanga kunipiga last time na haku make it. Huyu mwanamke kana roho mbaya kabisa. Hebu mtapuru guys.
King Masa alikuwa anasema kweli, mwanaume amekaliwa. Ayukupewa vitu za bure lazima ukaliwe. Huwezi koa. Vitu za bure nayo huwezi kuoa. We, Mungu asiwahi nifikishe hivyo ama mtoto wangu afanyiwe kitu kama hiyo. Hata huwezi shuta. We, imagine ingekuwa ni mtoto wangu kama Christian sasa amekuwa mkubwa anafanyiwa hivyo na mwanamke. Anaambiwa zima ila hivyo. Anazima. Anaambiwa inuka, twende. Anainuka. Anaambiwa penduka isaidii. We. We. God forbid. Nakaliwa na mwanamke, mwanamke anakucontrol kama remote. King Endu, usiwahi acha mwanamke akufanyie everything. Juu mwanamke akununulia everything atakuwa anakukumbusha, si ni kikombe yangu, si ni kikombe yangu, hii ni kisu yangu. Hautawahi kuwa na amani. Lakini nitaka kutumia free yangu vizuri. Eh.
I'll be back. I'm coming.
Huyu mtoto saizi ndiye anakalishwa chini jamani.
You are joking. No.
Unazumpau ai. Who is Pau? Huyu ni mtoto ana maisha. Anaomba andat. Siwezi hata mzoom. Nilikuwa kwa Marylinda. Sijui anafunza mtoi kukaa. Nikashtuka. We, so wadau, wacha mimi nikakule chicken wings. Kama hiyo haijatosha nitaingia raundi ingine, sawa? Nitaingia raundi ingine.
Ukiingia share.
Sawa Wamosi.
Au share mpaka na wa Maria. Na Muli alipo na venye mulipanga na Muli mnaenda commit this time sasa.
Hata zinaweza enda tu place ingine, hata Florida. Florida unajua hata huko ni summer. Kuna mpaka beach. Huko ni kama holiday.
Meet the one I think Alikuwa Florida, yeah.
Eh, Florida ni holiday vibes. I can go anywhere.
Still got a few in, but they're gonna have to wait till later.
Okay.
Anna.
Looking good.
Nini? Do you think you can help me say
Yeah.
Sante?
Hii ni mwaka yako ya kutembea.
I'm gonna go get dressed and then shoot off.
Ticket tu unaifanya kuinini? Unaichange unaenda Florida. Ama unaenda place ingine. Huko ni beach, huko kwanza ni kupoa, ni kama nini? Ni kama
Why would I hop in the Porsche? When I
ni kama Kenya. Handat, anaomba handat. Endeni mkatumie Paulina handat na donuts. Aache kulialia hivyo, ana analyze one minute anasema handat. Na venye kuna sura mbaya kama makende. Huyu is Paulina sasa. Hata hajakula. Ananianalyze na akimaliza hapo hata anaenda anaangalia amepata handat ngapi na donuts ngapi, anapata sijui ni 50 bob. Anaenda ananunua maziwa ya nini? Sukari wakia. Unajua sukari wakia?
Ananunua sukari wa kia. Unajua sukari robo, hasa ile katikati ya robo ndo yaitwa sukari wa kia. Kama hujatoka Coast huwezi elewa. Hata job watu wote wako na gripe. Hata shuleni kwetu watu wamechukua sick leave, ni kama nimebaki peke yangu huko kazini. Mimi ndio sikuangi, mimi ndio ni kama si like sigonjekangi sana kama hao wazungu. Aki wote wako sick, everybody is sick. Who still buys sugar? Ununuange sukari? In 29 20, you mean in 2026? You don't buy sugar? What do you mean? Kuna ile brown sugar. Mi natumianga ile brown sugar. Zile sugar za cubes, lakini hizo ndo napenda. Si lazima ununue hizi sugar za white zenye ziko na ma calories. Kuna hizi sugar brown alafu za cube cube. I use that. Kwa coffee. Napenda drama. Guy. Like if drama calls, I love it. Sasa kile leo nikidance kuna kwa sijui niliitwa sijui nilikuwa katikati ya kina Legit, sijui anabenda, sijui wapi walikuwa hey.
Yani watu ulichekesha watu Pesh. Tulicheka wewe. Sina kwambia nilikuwa hapo nililala hapo nilipokupigia ukanini, nilikuwa nakwambia uonekani.
Umepiga ile simu ingine. Si uko na simu kama tatu zangu.
Sikujua sasa sasa nimejua. Ulituchekesha wewe. Alafu unajibu, unashika kidole unaweka mdomoni unaweka kwa kuma, alafu anabenta naye anakuigiza. Ah, it was a good one. Sasa ndio naamka nasikia ati sijui kulikuwa na nikasema kai, kwani Pesha amevuruga saa ngapi?
Sasa wanasema venye nilitoka huko nilianza kutukana Kemi, unajua. Sasa Bigi ameniambia venye nilitoka huko nilitukana Kemi.
Si ndio nimesikia.
Mimi hata sijui hata kama nilimtukana, nilifanya kumfagia fagia tu juu juu. Mimi kutukana hata unaenda ICU. Hata hapa sijamtukana. Nikimtukana namchukua mpaka mama yake.
Mi sikusikia jua ulipomaliza ile live nyingine, nimeenda kwa Abundance nikamwona Edna pale, nikasema he, hapa kutakuwa na analyzation nzuri.
Na wakanyaga wote.
Edna na Abundance, hii itakuwa tamu hapa kutakuwa hakuna cha nini, itakuwa Edna atatoa maoni yake bila kukatiziwa. Abundance wale wanajua, so jua Abundance iko vocal, Edna naye pia ana analyze vizuri. Nikaeka akaunti yangu hapo nisikize wakana sasa ndio nikasikia nikasema kumbe Pesha livuruga. Nikasikia hizo record.
Alikuwa anataka kulia ati kwani ananitukana bure? Eh? Why is she insulting me? Sugar mama anataka kulia juu namtukana, nitakutukana wewe nikuchukulia mama yako wote niwatandike nyote. Kuchukulia mpaka na huyo mtoto wako. Niwacharaze na nikimaliza niwapiganishe na niwatupanishe. Because you don't fucking feed me.
Niwe.
Period.
Na leo utadance tena?
Na kuja live si nikwambia niko na kesho siendi job, niko free.
Kesho si ndio mwisho.
We, hebu acha niokote usingizi ndio naamke ni clean clean afu niende shopping. Nitakununulia Karina nini?
Upate nguvu.
Eh, wacha nilale hata kidogo ndio niinuke nioge.
Acha mi niende uki drop naenda huko, sishuki ng'oo mpaka uangushe live, naenda kwa Abundance.
Lalelale kidogo. Walai makucha inaweza vunjika, mtu anieke hata ya unga. Ah, mimi siku hizi tumatumi pesa tena. Sina pesa kwa, ngoja niangalie pesa yangu lakini iko zero. Sitoi pesa kwa app.
Makucha amevunjika nani hizi za kutengeneza?
Hata pia inamaanisha nini? Hebu nione. I think nitoa pesa yangu yote. Imebaki shilingi 300 kwa M-Pesa.
Mtumie.
300. 300.
Mtumie 300 itamsaidia huko Kenya. Unga si ni 150 ama ni 100?
Unataka 300, imebaki 300 kwa M-Pesa yangu na sitaki kutoa pesa kwa app.
Mtumie hiyo.
Nipe baba simu kuwekea huko na bahati kuna 300 kwa hii M-Pesa yangu.
Itamsaidia. Andika namba. 300 pesh nyumbani amsaidia unga. Huyo hiyo atapata unga na mboga, tomato.
300?
Eh, si unga ni 100 ama alafu atanunua mafuta ya uto.
Ngoja nimwekee by the way, kuna shilingi 300 imebaki hapa.
Utanunua tomato. Lunch hiyo eh.
Ni kama nilimwona akiomba pesa kule kwa Cindy.
Mwache, ni bahati yake.
Eh, alikuwa anaomba sana wakati nilipeana 3,000.
Kipesh usimgeuke.
Nilipeana 3,000 Cindy apeane huko. Na hii jina iko familia but ni sacha ni akupewa, so wacha tunimpe.
Hiyo ni lunch, unaona hata atashiba. Ama nunue mayai, mboga sima na mboga ya mayai.
Mbona sioni jina?
Ameandika namba alafu itakuletea namba huko.
Hebu tena mimi sitaki hata stress ya kutuma pesa, hata nataka mtu anaingia hapa ananitumia, yaani kama boss.
Au unamtumania zote pamoja.
Ah, like hata unashika simu yangu nikwambia fanya hiki, tuma hiki. Unajua napenda hizo vitu like.
Ya jina hiyo amekuandikia.
Okay, ngoja 89 19 96 3. Ameandika jina gani? Aya, continue. Ah, Selvin. Okay, wacha niweke 300. Wacha niweke 320 juu ni kama kuna 350. Juu 350 itatoka. Niweke 320 ama 330.
330.
Eh, wacha niweke 330 nione. Ah, imekubali. Juu ilikuwa 350 ndani. Eh, imekubali 330. Huyu ako na bahati. Ni venye tu ilikuwa imebaki hapo. Umepata? Saizi imebaki ya 28 Kenya shillings. Nikiweka M-Pesa hapa zikisha huwa sitoi pesa tena kwa hapo. Naekanga kila mwezi naekanga almost 80K ya kwa hii M-Pesa ama 100K. Natuma tuma mpaka zinaenda zinaisha. Kujanga ukitaka kupata pesa kutoka kwangu kuja end month. Najazanga hii simu yangu do. Na nikishatuma nikituma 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 ikiisha tu.
Sasa hii watu wamelipwa.
Sitoi pesa tena kwa app. Sitoi huko kwa tap tap ati niwe tume pesa. No, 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 no. I'm not doing that shit anymore. I also have family. So guys, see you later. Tukutane tena jioni. Anybody mwenye anafungua live anitukane, mwambie niko na yeye sambamba. Hakuna kupumzika.
Jioni utudansie, uanze na kudansi.
Eh, jioni tunaanza na kudance.
Pate
Chebukati ukiingililia hivi tena kuleta wale madwanzi wako. Si unanijua? Na wako hapa. Chebukati ukiingilia hivi huyo uanze kunitukana na kuleta wale madwanzi wako, wale mazezeta wako na watandika nyote tena na wapiga na yule bwanako mzee mwenye ako na ukimwi. Na waeka wote na watandika round 4. Na nitakuwa nimemaliza free zangu vizuri. Alafu sasa niwache one week mkibweka.
Ewo.
Unajua Sakena nikitoka hapa Wednesday amtaniona like I think for 7 8 days. Hey. Yeah, so let me utilize these free days. So uwabe Chebukati akinitukana leo usiku, yani ana bahati juu niko free leo na kesho. Nitamokota vibaya sana na nitaanza na yule bwanake mwenye anakaa kukufa na ukimwi very soon. Mwenye amezi dawa na wako hapo wakitukana watu wenye wako na ukimwi. I'll be in Seattle for 3 months. Hata wewe unahama. Kwani kila mtu anahama kutoka Germany?
Meet the One amesema Amerika ni kuzuri, ni kama watu wakifika Amerika ufyetu unaisha. Jamani ndo kubaya.
Huku ndio kubaya, but America,
Ameni tu.
America is no, I'm not moving. I'll be in Seattle for na
Alafu unaona what you said about work. Meet the One said it yesterday exactly. Kazi kuna kazi na ni kazi upo, na pesa ni nzuri ukifanya kazi huko.
Exactly.
Ya, nilimsikia Meet the One akisema.
Ako Florida.
Amerudi.
Ah. Okari utafanya nini Seattle 3 months? Guy, uko serious 3 months? Unless you are working. Siwezi kaa bure hivyo 3 months mahali. Mi huboeka haraka sana. Nikienda nikikaa sana ni 2 weeks. Like one week nikikaa sana mahali 2 weeks. Kama I am idle, like doing nothing, I cannot overstay. Unless ni holiday mahali nimeenda like huko kwa beach. But si ati kuzunguka zunguka tu. So okay, guys, I have to go. I want to do 1 2 3. Alafu nilale hata kama ni 30 minutes, 1 hour, nilale 1 hour. Okay, sawa. And then I go. Bye guys, I love you.
Bye, Pesh.
Tatiana, bye. Tuonaneni saa ingine ya.
Poa na no.
Okay.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.